Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Leo tumekutana hapa kama mnavyofahamu, mkoa wa Mbeya ni mkoa wa soka na tutaendelea kuwa vinara, tuwatake wastake. Sisi tuko mbioni kuendeleza gurudumu la michezo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Siku ya tarehe 8, siku ya Jumamosi, kutakuwa na mechi ya hisani ambayo itachezwa na wachezaji ambao wanachezea ligi kuu ya Tanzania Bara, yani NBC, lakini pia na wachezaji ambao hawajapata fursa ya kuchezea ligi kuu ambao walioko ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa maana Mbeya Combine. Kwa maana yake ni kwamba tunatarajia kuona burudani nzuri ambayo itaambatana na shughuli mbalimbali za kijamii kama vile kutoa misaada kwa jamii ambayo yenye mahitaji maalum, watoto wenye mahitaji maalum na kadhalika. Kwa hiyo katika shughuli hii naamini kwamba itafanyika siku ya Jumamosi na kutakuwa na kiingilio kidogo kwa ajili ya kuchangia watoto wenye mahitaji maalum, ambapo kila mtu mmoja atakayeingia uwanjani humo basi atakuwa anachangia shilingi 1000 kuhakikisha kwamba tunapata burudani, lakini na pia na jamii yetu pia inanufaika kwenye masuala mbalimbali hasa ya kujipatia huduma mbalimbali ambazo zitatolewa na maandalizi haya ambayo yamefanywa na vijana wetu hapa Mbeya. Na yoyote atakayekuwa ameguswa na tukio hili basi tungeomba aweze kuchangia kupitia namba ya simu 0712 75 46 46. Yuko Bwana Richard Mwakalinga, basi atakuwa anapokea michango hiyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuleta burudani nzuri ndani ya Sokoine Stadium, lakini pia tunakwenda kuleta changamoto ya kimichezo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Na hii ni rasharasha tu, mvua yenyewe inakuja. Manake ni kwamba tunatarajia kuwa na mambo makubwa ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini kwa kuanza, hebu tuanze na tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2023, mwaka wa kazi, na wakaribisha sana Sokoine mkoani Mbeya. Lakini pia tutakuwa na wachezaji wengi kama vile Beno Kakolanya naye yupo, naye atakuwepo akikaa golini akilinda goli lake. Lakini pia tutakuwa na wachezaji mbalimbali ambao wanachezea ligi kuu wanaotokea ndani ya mkoa wa Mbeya, wanachezea vilabu vikubwa kama vile Yanga, wanachezea Simba, wanachezea Singida Big Star, wanachezea Azam, wanachezea wachezaji mechi timu mbalimbali kama vile Ihefu na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hali kadhalika bila kuisahau Tanzania Prison na Jela Jela. Mimi niseme tu kwamba timu yetu hizi zote mbili ziko imara na zimejiandaa vizuri, na hakika walijifungia huko waliko wameshafanya mazoezi ya kutosha sana. Kwa hiyo tutarajie makubwa mechi ya tarehe 8 milango ya saa 10 jioni, na tutafungua mageti mapema iwezekanavyo ili watu waweze kuingia uwanjani waweze kupata burudani nzuri kutoka kwa wachezaji wetu wanaotokea ndani ya mkoa wa Mbeya.